Hamjamuongeza mchezaji mwingine yeyote. Tulimwona Mpanzu mapema na watu walitarajia vipi mtamaliza na ninyi vizuri usiku wa jana, lakini kimya kimetanda. Ama dirisha lilikuwa gumu zaidi kuongeza mchezaji mwingine?
Nadhani labda tumekariri kwamba kila dirisha la usajili lazima timu isajili, au pengine mmeshatuzoea ya kwamba kila dirisha la usajili lazima tusajili, kwa sababu hatukuwa na timu bora na nzuri za kiushindani kwa kipindi cha miaka kadhaa huko nyuma, na ndio maana kila dirisha la usajili ilikuwa inatulazimu kuingia sokoni kusajili wachezaji wengine kwa ajili ya kuboresha timu yetu. Sasa inawezekana hayo mazoea ndiyo ambayo yanawatesa hivi sasa, na mmeshangaa kuona Simba Sports Club dirisha limefunguliwa mpaka limefungwa, hatujasajili mchezaji yoyote kwenye kipindi hicho, na hiyo ni kutokana na ubora wa timu tuliyokuwa nayo. Tuna wachezaji ambao kikosi chetu kinajitosheleza kabisa, na kwa mantiki hiyo viongozi wetu pamoja na benchi la ufundi hawakuona sababu yoyote ya kimsingi ya kusajili mchezaji mwingine kwenye kipindi hiki cha dirisha dogo. Ni Mpanzu pekee, na Mpanzu sio kama tumemsajili dirisha dogo, tumemsajili muda mrefu, lakini kwa kuwa dirisha kubwa lilikuwa limefungwa na tulichelewa kumsajili, kwa hiyo tumekuja kumsajili dirisha hili dogo. Lakini kimsingi dirisha dogo hili Simba Sports Club hatujasajili mchezaji mwingine kwa sababu ya ubora wa kikosi tulichokuwa nacho. Sio kwamba mambo yangekuwa magumu, laiti kama tungehitaji mchezaji yoyote yule kutoka timu yoyote ile Tanzania hii ama Afrika hii tungeweza kumpata, lakini tuna timu nzuri mno Juma Ayo. Wachambuzi wako hapo watakwambia unasajili mchezaji akacheze wapi. Golini tuna makipa karibia sita na wote ni top class goalkeepers. Ukija kushoto yuko Shabalala, yuko Valentino Nouma. Ukienda kulia yuko Shomari Kapombe, yuko Duchu, yuko Kelvin Kijili Kimondo. Ukija katikati tumetamalaki mabeki wazuri na bora. Tunasajili wapi tena?
Kwa hiyo kikosi kilichopo ni cha ubingwa kabisa kwa msimu huu, Ahmed.
Sio ubingwa, lakini ni kikosi ambacho kinaweza kutupa mafanikio makubwa, kwa maana ya kwamba kina uwezo wa kudevelop, tuna uwezo wa kukikuza kikosi chetu kikawa bora zaidi. Na Juma, mafanikio tuliyokuwa nayo Simba hivi sasa, kwa maana ya kuongoza ligi, kufuzu robo finali tukiwa na mchezo mmoja mkononi, yasiwasahaulishe kwamba Simba kwenye mchakato wa kutengeneza timu. Sasa kwenye mchakato wetu wa kutengeneza timu, timu yetu tunaiona inakwenda vizuri.